Katika ufichuzi wa hivi majuzi, Maina Njenga, mtu mashuhuri katika nyanja ya umma, alieleza waziwazi mawazo yake kuhusu hali ya kisiasa ya sasa na kuwaacha wengi wakistaajabishwa na hali ya sintofahamu inayojitokeza. Nikinukuu, "Sijui baba anangojea nini," aliyarudia maneno yake huku akizama ndani ya mazingira ya kisiasa. Huku kutajwa kwa maandamano kukiendelea, Njenga alihimiza tahadhari na mabadiliko kuelekea ushiriki wa kujenga. Alisisitiza haja ya wananchi kuwa washiriki kikamilifu katika kuunda hatma ya nchi, kujiepusha na kuwa vibaraka katika mchezo wa masumbwi wa kisiasa. Akizungumzia wasiwasi kuhusu kutojulikana, Njenga alihimiza mbinu ya haraka. Badala ya kusubiri gizani, alipendekeza kuwa wananchi watafute habari, washiriki mazungumzo na kuwawajibisha viongozi kwa utawala wa uwazi. Kwa kufanya hivyo, anaamini kwamba idadi ya watu inaweza kuvuka hali ya kutokuwa na uhakika na kuchangia katika jamii iliyo imara na yenye ufahamu zaidi. Mtazamo usio wa kawaida wa Njenga unapinga masimulizi yaliyopo, ukitoa uwajibikaji wa kiraia unaoburudisha. Wito wake wa kuelewana na mazungumzo unasimama kama mwanga wa matumaini katikati ya ukungu wa sintofahamu ya kisiasa. Badala ya kuwa waangalizi wa kawaida, Njenga anawahimiza raia kuchukua jukumu kubwa katika kuunda mustakabali wa taifa lao. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.